Oye! Mtae oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia mlezi wa mkoa wetu wa Tanga. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Lushoto. Karibu sana. Ndugu zangu wa Mtae, kwanza leo ni siku ya furaha kubwa kama alivyosema mbunge wetu. Leo tumepata mgeni wa kitaifa na tunapopata mgeni ni neema kubwa kwetu. Kwa hiyo ni lazima tumshangilie sana na tumshangilie kwa salamu ya kule Zanzibar. Tunasema mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge ameongea mengi, lakini mimi niongee moja tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Lushoto ni kubwa, tulichagua ufike Mtae. Kwa nini tulichagua ufike hapa Mtae? Sababu yetu kubwa ni kwamba pale Zanzibar, Unguja na Pemba, vyakula vyote vinavyoliwa pale vinatoka hapa. Nyanya, kebichi, peasi na matunda ya kila aina yanatoka hapa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka hapa mpaka bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam ni karibu masaa 12. Sasa tunataka tuyapunguze ili uweze kula chakula freshi kutoka hapa. Matunda yakichumwa hapa asubuhi, jioni uweze kuyala pale Zanzibar. Na ili tufanye hivyo ni lazima tupate lami ifike hapa. Lami ikifika hapa, nyanya ikichumwa asubuhi, jioni pale Zanzibar unakula na unazidi kuboresha afya yako iwe njema zaidi. Lakini lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wilaya ya Lushoto tuna bahati kubwa. Combination yetu wilaya ya Lushoto ni nzuri sana. Tuna mkuu wa wilaya mzuri, tuna wakurugenzi wazuri, tuna wenyeviti wa halmashauri wazuri, tunafanya kazi hapa ya maendeleo tu, hakuna maneno. Kwa hiyo tutakutoa aibu kwa sababu tunafanya vizuri sana. Amesema mheshimiwa mbunge hapa, na mimi niseme combination yetu ni kama timu ya Simba. Kwa hiyo tutapata magoli mengi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo karibu sana Lushoto, tunaomba tupate lami ifike hapa ili matunda ya hapa yaweze kuliwa Zanzibar siku hiyo hiyo ambayo yamechumwa hapa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, natakiwa nikukaribishe sasa uweze kuja kuongea na wananchi hawa wa Lushoto. Lakini kabla hujaongea nao nitakukabidhi.